Na mtazamaji, wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza, je, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amejificha wapi? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo, ambapo siku ya leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuonekana mahali. Je, ni wapi hapo? Naam, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kujificha, ambapo aliweza kuonekana tu wakati ambapo boma la mtoto wake liliweza kuvamiwa na maafisa wa polisi, ni kwamba hii leo rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza peupe na ambapo ameweza kuonekana akiwa anahudhuria ibada katika kanisa moja eneo la Mwingi. Taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuonekana kwenye kanisa moja kule eneo la Mwingi, ambapo aliweza kukaribishwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba rais huyo mstaafu ambaye amekuwa na ukimya mrefu sasa ameonekana hadharani. Hii ni baada yake kuweza kualikwa na yule ambaye ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Ukambani, haswa maeneo ya Mwingi, ambapo Uhuru ameweza kujumuika na baadhi ya viongozi tu katika eneo la Ukambani, akiwemo yule ambaye ni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Lakini wengi wanasema kwamba mbona Uhuru ameamua kutulia hivi, ama Uhuru labda ana njama ipi ambaye anaipanga? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akionekana na akipotea. Ikumbuke kwamba mara ya mwisho Uhuru kuonekana ilikuwa wakati ambapo kulikuwepo na mfurugano baina ya maafisa wa polisi na boma la kijana wake. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa nakufahamisha habari zingine kuhusiana na taarifa hii yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ameonekana siku ya leo.